Ni kama kwa sehemu kubwa yameelezwa kwenye historia ile ambayo mzee wa kanisa ametusomea. Lakini hapa nimeona ni vizuri tushirikishane machache haya ambayo Mungu ametupa kupitia wenzetu walioandaa masomo ya kalenda, ili siku ya leo, siku ya KKKT, tuweze kutafakari pamoja. Ninachokiamini, sisi ambao tumepata neema ya Mungu kukutanika pamoja, Mungu anakusudia kutukumbusha ama kutufundisha namna ya kuishi wakati huu ambao unakabiliwa na changamoto mbalimbali, kama ambavyo tumesikia baadhi ya mambo yanatajwa kwenye matangazo, lakini vyombo vya habari na mitandao ya kijamii tunafahamu namna ambavyo sasa ulimwengu unaendelea, na hii ya kukusanyika pamoja inatusaidia kutafakari pamoja na kuona uelekeo sahihi wa namna ya kwenda katika ulimwengu huu ambao sasa unakabiliwa na mambo kama nilivyotangulia kusema. Ninawakaribisha tutafakari pamoja, kwa kuwa ninajua kila aliyetoka nyumbani akaja kukaa hapa hakuja kupoteza muda. Wanaosindikiza tumewaacha nyumbani kwa vyovyote. Sasa tulioko hapa ni wasafiri, na kwa kuwa ni wasafiri, basi tutafakari pamoja. Nimeona nianze na neno hili analosema, ujumbe huu anaosema Mungu hutunza kanisa. Sasa kanisa kwa tafsiri ya kibibilia ina tafsiri nyingi, wametafsiri, ziko tafsiri nyingi. Hapa nimechukua chache katika hizo. Kwanza, anapotaja kanisa ana maana ya kundi la watu wanaoamini katika Yesu Kristo, na hii ni sisi ambao tumekusanyika pamoja siku ya leo. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 43 hadi wa 47 utaona kusanyiko likitajwa pale. Na sura ya 20 kitabu hicho cha Matendo ya Mitume mstari wa 28 anaeleza pale kanisa akimaanisha kusanyiko la watu waliokusanyika kwa ajili ya kumwabudu Mungu, lakini katika Yesu Kristo. Na nyingine ya pili, kanisa linatajwa kuwa mwili wa Kristo. Na hapa linapotajwa kuwa mwili wa Kristo, lakini pia kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16 hadi wa 17 na sura ya 6 mstari wa 19 hadi wa 20, hapa anaonyesha kwamba miili yetu sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu ambalo ndani yake anapokaa Roho Mtakatifu ni pamoja na Yesu Kristo, kwamba anakaa ndani yetu. Na tafsiri ya mwisho katika zile tatu ambayo nimeweka hapa ni maana ya kanisa ni jengo kama tulivyo hivi, ili wale wanaokusanyika pamoja wapate kukingwa na jua ama mvua ama upepo. Kitabu cha Hagai sura ya 2 mstari wa 18 inataja hivyo. Nimechukua kwa uchache. Kwa kuwa leo ni siku ya KKKT, Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, kutimiza miaka 60 tangu kuanzishwa kwake, naomba tujikumbushe machache. Sasa yale ambayo ningeweza kuyataja hapa yameshatajwa kwenye historia ambayo mzee wa kanisa ametaja. Labda niseme kwa kifupi tu kwamba kanisa lililotajwa la Usambara Digo kwa sasa ndiyo Dayosisi ya Kaskazini Mashariki, na kanisa ambalo pale limetajwa kanisa la Ubena Konde ni Dayosisi ya Kusini kwa sasa, na kanisa lililotajwa la Uzaramo Uluguru kwa sasa ni Dayosisi ya Mashariki na Pwani, na kanisa la Kaskazini ni Dayosisi ya Kaskazini kwa sasa. Kanisa la Mbulu, Dayosisi ya Mbulu. Kanisa la Iramba Turu, Dayosisi ya Kati, yani Singida. Kanisa la Kaskazini Magharibi ni Dayosisi ya Kaskazini Magharibi Bukoba. Na askofu wa kwanza aliyetajwa katika historia ni askofu ambaye ni hayati kwa sasa, Askofu Stefano Moshi. Nimetaja hivi ni si kama kuongeza, alisema mchungaji, baadhi ya mambo yameachwa kwa sababu ya muda. Na kufikia leo Mwaka huu wa 2023 ambapo kanisa la KKKT linaadhimisha miaka 60, kwa maana ya tangu tarehe 19 ya mwezi wa 6 1963 mpaka leo tarehe 18 mwezi wa 6 2023 inatimiza miaka 60 ambayo inakadiriwa kuwa na waumini zaidi ya milioni 7. Historia hii, na inapotokea kukua kwa taasisi yoyote, changamoto zinatokea, na changamoto ni sehemu ya maisha. Hata sisi kuna zile za binafsi, yaani peke yako tu. Mimi sijui kama umewahi kukutana na hili njiani, watu wanazungumza peke yao, yaani mtu yuko peke yake anazungumza. Hiyo ni changamoto, yaani peke yake kuna vitu hakubaliani navyo peke yake tu. Sasa inapotokea jamii ya watu wengi tukitofautiana, ni changamoto na ni sehemu ya maisha. Na hiyo sasa mimi ninachokiamini, penye changamoto ziko fursa. Kwa hiyo naamini kwamba pale inapotokea migogoro na changamoto mbalimbali, hizi badala ya kutugawa zinatuleta pamoja, maana pale tunapozitafutia suluhisho, hapo ndipo tunapopata kusogea hatua nyingine, kwa kuwa nyuma ya changamoto ziko fursa. Na nilimsikia mhubiri mmoja aliyesema wana wa Israeli waliahidiwa kwenda Kanaani, waliambiwa kuna maziwa na asali. Hawakuambiwa habari ya nyuki wala kufuga. Wale tunaofuga si unajua kipindi cha kiangazi, adha ya kutafuta majani ndio na bei ya maziwa inapanda. Sasa ukiona kuna kufanikiwa, ujue kuna changamoto, na mtu anayekwepa changamoto hawezi kufanikiwa, kwa sababu changamoto ndizo zinazotusaidia kufikia fursa tunazozikusudia. Nimemsikia askofu mmoja kwenye mahubiri yake wa kanisa linaitwa GRC, jina lake anaitwa Anthony Lusekelo na maarufu anamuita mzee wa upako. Kwenye moja ya mafundisho yake nilichoshika, anasema Waluteri, msihame kwenye madhehebu yenu, kwa sababu huko kwingine mnakoenda bahari.
Mchungaji, samahani kidogo, nina mashaka kama kule nyuma kabisa wanasikia, sijui mnasikia vizuri?
Klipu nimeiona mahali na nimeihifadhi kwa ushahidi kama nitashtakiwa, sababu si vizuri kusema habari za mtu, ila amesema msiondoke, maana huko kuna utapeli, makanisa ya maombezi na nini. Si mimi nimesema, yeye amesema. Inawezekana amefanya utafiti. Mimi sina utafiti, niko Lushoto Irente porini kule, sina utafiti wote nimefanya, ila kwa ushahidi wa kwake anasema huko kuna utapeli, kwa hiyo msiondoke. Sasa ile ya msiondoke mimi nimeipenda. Hizi nyingine kwamba kuna utapeli, kwa kuwa sina ushahidi, hiyo siishiki. Ila kwamba msiondoke, ningetamani kabla hujaondoka jiridhishe, jiridhishe ikusaidie, sababu leo kama ukiondoka ukakimbia changamoto, changamoto hazikimbiwi, tunazikabili. Tukizikabili tunafikia asali na maziwa. Sasa ninatamani tukiacha sasa historia kidogo kwa muda, tumwangalie Daudi anayetuingiza kwenye jambo hili, anayesema hatua za mtu zaimarishwa na Bwana, naye ataipenda njia yake. Ajapojikwaa hataanguka chini, Bwana atamshika mkono na kumtegemeza. Ujumbe huu wa matumaini na ni wa kutuimarisha sisi katika safari ya kwenda mbinguni, kama Isaya anavyosema katika sura ya 41 mstari wa 10 anaposema usiogope. Labda pengine nikisoma huu mstari mmoja, Isaya 41 mstari wa 10. Isaya 41 mstari wa 10, ambapo anasema usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Ziko ahadi za Mungu pale tunapokutana na changamoto.
Wakati mwingine tunakutana, unaweza ukakutana na changamoto ya kiafya. Sasa hapa huwezi kukimbia. Labda niseme kwa upande wangu, habari ya afya, nimewahi kukutana na hiyo changamoto wakati fulani. Ajabu niliyoiona ni kwamba ukipata changamoto ya kiafya, mwili unakosa ushirikiano. Sikuwahi kufikiri kwamba hata ukilala, ukikunja mkono hivi, kuna kamfupa kako hapa, na kwa sababu mwili wangu mwembamba, basi ni rahisi kuupata mfupa. Yaani ukilala hivi, hiki kimfupa cha hapa na hiki cha huku vinakuambia hali si njema. Hapa kuna mfupa wa hapa, nyama zimeamua kutotoa ushirikiano na mfupa, unalala unausikia kabisa mkononi. Kwenye kiuno hapa kuna mfupa wa kiunoni, kwenye mguu kushoto au kulia, si mnazihitaji, kuna kamfupa tena kameinuka kabisa kushoto huku. Kwa ukilala hivi vyote vinakuambia afya si njema. Na wakati huo kumbuka, una godoro, sio kwamba umelala kwamba hakuna godoro lipo, lakini unaisikia kabisa. Ukigeuka ulale hivi, kiunoni humu kuna mfupa wa kiuno hapa, visigino na vyenyewe vinasema si salama. Katika changamoto ya namna hiyo inakupa neema ya kutafuta uso wa Mungu. Na ndio hapa Daudi anaposema hatua za mtu zaimarishwa na Bwana, naye ataipenda njia yake. Daudi anasema hivi akiwa na hakika, kwa sababu Daudi alikosa kupewa ushirikiano tangu nyumbani. Wasomaji wa Biblia mtakumbuka, ilipofika mahali anatafutwa mfalme, hata wazazi walisahau kwamba wana mtoto. Sijui kama ni utamaduni wa familia zote, lakini mara nyingi kwenye familia mtoto wa mwisho sio yeye hafuatilii sana, na ndio maana unakuta wengi wanadeka. Mimi sideki, ni wa mwisho, ila nimezaliwa kwenye familia ya kikoloni kidogo, kwa sababu nyumbani kwenyewe unarudi saa 12. Yaani kabla kuku hawajafungiwa na ng'ombe, wewe umerudi. Wakilala ugongi, huwezi kumgongea, anasema nyumba hii wanagonga wawili tu, ni mke wangu na mimi ndio tunagonga, utagonga kwako. Kwa hiyo kwa sababu nimelelewa kikoloni, sasa sioni tabu, sideki. Ila watoto wa mwisho kuna kama kusahaulika fulani hivi, hata kulelewa analelewa kibabu babu, kibibi bibi, sasa kudeka kwingi, kwa hiyo hawafuatilii sana. Daudi alikutana na hiyo, hawakujali. Kumbuka hata wakati ule alipokuta vita, akisema aingie kwenye vita, akasema bwana mdogo rudi kwanza, umeacha mifugo kule, wakamsema, lakini mwisho ndiye aliyeliponya taifa. Yaani ninachotaka hapa tuzungumze, tunazungumza si kwa mtoto wa mwisho, tunazungumza habari za Daudi anayetutia moyo kwamba hatua za mtu zaimarishwa na Bwana. Sasa ikiwa kwenye afya, ikiwa kwenye changamoto yoyote, ndio maana Mika, kitabu cha Mika sura ya 7 mstari wa 7 na ule wa 8 asema, usifurahi ye adui juu yangu, niangukapo nitainuka tena. Kuna watu ikitokea changamoto kwenye familia jirani, yani wao wanaweza wakaifanyia kazi kuliko waandishi wa habari, kuliko Nipashe, kuliko Mwananchi, kuliko nani, yani utafikiri analipwa nyumba nzima mpaka watoto ndio. Na hivyo kwa sababu watoto hao wanalelewa na mama Kimbo, wamekuwa wambea, yani ya ajabu. Watazungumza hao, sijui hapo kwa jirani hawajala, sijui unajiuliza. Halafu kanisani tukiingia, Mungu yupo hapa, na wenyewe wanasema yuko hapa. Wapi bwana? Wewe haumo, wanaoenda mbinguni hawako hivyo. Badala ya kuwaombea majirani unawaombea mabaya. Mimi nakwambia ukimwombea jirani mabaya, kama Mungu yuko upande wake atainuliwa kwako, itabaki aibu. Na ndio maana wengi tumeingia kwenye taabu, labda pengine hawako hapa sijui. Jirani akiingia kwenye shida ni kama mwili, kidole kikiugua, Mwili wote una habari kwamba mahali fulani hapako salama. Hatua za mtu zaimarishwa na Bwana. Ajapojikwaa hataanguka, maana atamshika kwa mkono wake, atamtegemeza. Wala usivunjike moyo. Watu wao mimi wamenisema hivi. Unajua kusema kungekuwa ni kama ni nguo au nini zingechakaa. Unasikia watu wengine wanasema hata aliyekufa. Na kwa wale wa makabila ya huku milimani wamezoeshwa kuzungumza, sema jamani, mimi simtaji kwa mabaya. Yaani anajitetea akifikiri kwamba mizimu inamsikia. Wala simtaji kwa mabaya. Sikiliza atakachosema sasa. Anasema mabaya ajabu. Wakati amesema simtaji kwa mabaya, halafu anayoyasema ni mabaya. Unajiuliza, hivi roho gani hii imelishika kanisa? Lakini Daudi anachokizungumza hapa, anazungumza, maana ukisoma mwanzoni mwa sura hii, mwa Zaburi hii ya 37, anazungumza watu wawili, mtu mwenye haki na mtu asiye haki. Sasa huyu anayetegemezwa hapa ni mtu mwenye haki. Ukisoma pale utakuta wasio haki wataangamia, wenye haki wanapata neema. Ndicho anachokizungumza katika sura hii ya 37 juu ya watu wawili. Na Bwana ameahidi kuimarisha hatua za mtu ambaye amelishika agano lake na Mungu. Kwenye ahadi ya ubatizo, na tunakumbuka somo la wiki iliyopita, kijana aliyeuliza nifanye nini nipate kurithi uzima wa milele, akaambiwa azishike amri. Sasa ukizishika amri, ukazishika amri, halafu ukashika agano uliloliweka la utumishi na Mungu, uko salama. Hatua zako Bwana atazitegemeza, atasimama pamoja na wewe. Ni kwenye taaluma, Mungu atasimama na wewe. Na unajua kwenye taaluma, wakati mwingine tumedharauliana pengine kwa sababu ya kiwango cha taaluma. Lakini mimi ninachojua, kusoma sio mwisho wa ujinga. Wanaotuingiza kwenye taabu leo za ushoga na usagaji, transgender, mambo mengi ya ajabu, usifikiri hawajasoma. Wana shule kubwa kuliko ya kwangu, na uchumi wao uko vizuri kuliko mimi. Na wao wakikaa wanazungumza, yaani wewe ukikaa huna cha kusema, kwanza watakushangaa. Yaani mimi nikiingia kwenye hicho kikao, hata hujaambiwa utoke, ukiziangalia sura zilizopo na lugha inayotembea hapo, mwenyewe unajiisolate tu, unajua hapa sipo, nimeingia sio penyewe, wala huambiwi toka. Hata kwenye vikao mpaka unapiga hivi hakuna hata anayeona. Kama kwa bahati amekuona akikuhurumia, anasema ehe, karibu. Unasimama, mwenyekiti na kushukuru kwa kunipa nafasi, asema ehe, tumekuelewa, tafadhali ukae. Yaani hata hujasema, ameingia akilini, amejua wazo lako, anasema ehe, tumekuelewa, ehe, asante, sasa ukae. Kwa sababu tu unaonekana labda hufanani. Nikwambie, hata katika mazingira ya namna hiyo, yuko Mungu. Yuko Mungu. Nisichoweza ni ushindani na wao, lakini ninachoweza ni msimamo wa kwangu. Nimewahi kusema hapa, nimemuona mtu, tunazungumza habari za mashoga, wasagaji, sijui wanaojibadilisha jinsia. Nimepata neema ya kumuona mmoja aliyejibadilisha jinsi. Na mimi nasema hivi, kwa kuwa hapa najua wako wasomi, hivi inaingia akilini mtoto ambaye tangu tumboni manesi walipopima wametuambia ni wa kike ama ni wa kiume. Eti siku anazaliwa, ile haki ya kuzaliwa, nani, cheti chake cha kuzaliwa kile, wanasema hapa penye jinsi tuache, ataamua mwenyewe akiwa mtu mzima kama anakuwa msichana au anakuwa mvulana. Halafu huyo mtu anajisifia eti ana PhD. Huo sio ujinga? Kama huku kwetu angepelekwa Mirembe wapime kama yuko sawa, kama namna gani atibiwe. Haingii akilini hata kidogo, kwa sababu mimi siamui kuwa msichana au mvulana, kuwa mwanaume au mwanamke. Hii ni nature. Lakini eti wameamua. Sasa nimemuona mmoja kajibadilisha, sababu ana hela, amebadilishwa, amekuwa mwanamke, lakini alikuwa mwanaume. Sasa nikuambie, ukibadilisha nature inagoma.
Yaani tumekaa pale karibu dakika 25 30, tunaambiwa hapa anasimamia kampuni, ikiwa hivi na kuwa hivi, tukaelezwa maelezo mazuri. Mkifika mahali ninyi mnacheka, yaani mnajisikia anakinua, hacheki ngo, maana ndani yake anahukumiwa. Dhamiri inasema wewe ulikuwa mwanaume, umejifanya mwanamke, umeolewa. Ana mwanaume na bahati mbaya mweusi, yaani moyo umeniuma. Nikasema ni jibu la wapi hili Mungu wangu, wanaotuaibisha. Hacheki, atoa meno hivi. Nikasema wewe subiri hukumu siku ya mwisho. Nimezungumza na hiyo, labda niliporudi kwa hasira nikasema Mungu anisamehe. Inawezekana nimesema vibaya, sijui, lakini ndani yangu nilijisikia taabu. Hivi hamjui kama ulimwengu umebadilika kwa kiasi ambacho hata hakieleweki? Yaani mitindo ya mavazi, lugha, nywele, yaani unafika mahali unajiuliza. Juzi nimesafiri kutoka hapa kwenda Mbeya. Sasa kutoka Chalinze na kutoka Segera mpaka Mbeya tumewekewa nyimbo za matusi mwanzo mwisho, na watu waliko jirani hapa wanaimba ainama inama. Nikasema hivi, tutapona lini? Tutapona lini sisi? Cheza kama unataka, wanataga humo, wanainama humo, moyo umeniuma mwanzo mwisho. Husikii kauli inayo maana kwenye kama ni sanaa, mimi nimesoma Kiswahili. Kama ni sanaa tunategemea mafundisho. Na msifikiri tumepona hata kanisani. Nilikuwa na mkutano wa Pasaka pale. Mimi ni mratibu wa vijana. Kwa mara ya kwanza mkutano wangu wa kwanza wa Pasaka, inawezekana wengine wako hapa. Sikusema pale, nikasema ngoja nijipange. Kijana anasema ehe, simama, tukasimama. Ehe, sasa tunaimba, ngoma zikapigwa. Titi titi. Sasa nasubiri, asema ehe, kamata kichwa, tukakamata. Kamata kiuno, tukakamata. Kamata miguu. Baadaye nasubiri ujumbe, hakuna ujumbe, ujinga tu. Tumekamata kichwa, kamata kiuno. Huo ujumbe ni nini? Kwa nini hatuwezi kufikiri kimantiki? Kwenye harusi kuna nyimbo zinaimbwa, jimbo liko wazi. Sasa nijiulize, jamani, kweli wewe kama una jimbo lako liko wazi, usitangaze hapa kwa bibi harusi, huyu kashaolewa, ndoa imefungwa. Oh, jimbo liko wazi, mtongozo. Hivi kweli? Hivi kweli kanisa kweli namna hii? Inaonekana wachungaji mmejihudhurisha. Niliwahi kuhudhuria kwenye usharika wangu, nimealikwa vizuri. Walipofika mahali hawaelewi. Eti wao ndio wananiambia, mchungaji, kwa sababu una huduma kesho. Sio mimi ninasema nina huduma, kwa sababu una huduma kesho, tunaona tukurudishe ukapumzike. Yaani kama simu, yaani kama vile mimi hamnazo, wao ndio wananiwekea mimi nikapumzike kwa sababu nina huduma kesho. Nikajua hapa wanalao jambo, nikamwambia hongereni, nipelekeni nikalala. Na hapo wananipeleka hata chakula bado. Kwa hiyo walinifungashia na chakula, nimeenda kula nyumbani. Chakula nimekula saa 6. Kumbe mna mpango wa kunifungashia, mngeniacha nyumbani, msiniite. Mmenipa kadi ya nini sasa? Kadi ukumbini. Nikikaa kidogo mkiona havieleweki kwa sababu kuna mambo yanataka kupita, mnamtoa. Hapo wamenialika kwa upendo kweli. Mchungaji, yani usipokuja hatujisikii amani. Nimekuja hawana amani. Pana nini hapa? Ulimwengu uko pagumu, waambieni watoto wenu na kizazi kinachokuja, simamia watoto wako, vinginevyo wataolewa kwenye macho yako. Ukiona kwenye mavazi, ukigugo kuna nguo mimi sijui zinaitwaje, yaani imechanika, imechanika yote. Acha ile wanayochana kwenye magoti kidogo, hiyo imechanika yote mpaka mwisho, yaani Kisambaa wanasema masambo, yaani imechanika kabisa. Bei yake nimeambiwa 350,000, 400,000. Najiuliza, for what? Kumbe nimezungumza Kiingereza hata. Unajua sasa hivi ukikasirika unaweza hata kama hujaenda shule unazungumza lugha isiyo ya kwako.
Eti ni mitindo. Hii mitindo ya mavazi tuangalie bwana. Mitindo ya nywele tuangalie inavyomtukuza Mungu. Maadili tuangalie. Vinginevyo huko mbele kanisa halipo. Nimesikia hapa tunazungumza habari ya ukumbi. Jambo la baraka kweli. Ninawasihi, nawasihi, nawasihi. Paulo anasema kwa huruma za Mungu, nawasihi kila mmoja aingie kazini tupate ukumbi. Ukumbi huu utatufaa. Ninyi ni mashahidi. Hapa panapotuzunguka hapa, ukumbi ulio na kiwango kizuri bado. Mara nyingi tunawashukuru viongozi wetu wanaosimamia ukumbi ule wa CCM, tunafanya shughuli zetu pale vizuri, lakini nilizunguka kule upande wa pili kule kidogo. Kwa hiyo sasa, kwa sababu biashara ni ushindani, wala sio dhambi, tukajenga na sisi tukaingia kwenye biashara ya ushindani, na hii itatusaidia. Huwezi kukwepa. Yaani ni maeneo mawili pekee, utumike kwa Mungu ama adui akutumie. Na huwezi ukatumia ukatoa mali zako zitumike kwa ajili ya Mungu bila wewe mwenyewe kujitoa. Si ndio maana mstari wa pili kwenye kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa pili anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii. Namna ya dunia hii ikoje? Ni kule kwenye mitindo ya nywele unaona, au hebu ona tu kwenye mpira, wale walionyoa amenyoa zote, ameacha hapa akapaweka, mnaweka sio kitu gani kawekwa hapa. Utakuta vijana wote mtaani, akimkubali mchezaji na yeye ananyoa. Na kitu ambacho kwangu mimi naiona kama vile si ni roho au kitu gani. Siwezi kuona mtu kwenye mpira analala. Ziwe pengine timu za Ulaya ama hapa Tanzania, siku ambayo Simba na Yanga wanacheza, hata nyumbani kwangu inakuwa ngumu kulala, kwa sababu mama Yanga, mtoto Simba, na huyo mtoto agombezwa huyo, hivi Simba umeipata wapi mwanangu? Hii Simba umeipata wapi? Si nyumbani wote hapa Yanga. Anasema nyumbani wote Yanga. Mimi nimenyamaza tu, maana mimi kazi yangu ni kupatanisha wakigombana ya, huku na huku na wapatanisha, maana mimi ndio mchungaji wao. Watu hawalali usiku wa kitasa, watu hawalali. Tuje kwenye mkesha, hata wale wanaonena kwa lugha unakuta kuna saa nyingine anashushwa taratibu. Ndio unajiuliza kuna roho gani? Mbona kwenye mpira watu hawalali? Ngumi zikipigwa hapo watu hawalali. Tukija tunakesha, ibada ikichelewa dakika chache, watu oh, oh, mimi na wahi kazini mimi. Lakini ikitokea kuna mpira, yani vyovyote iwavyo, watu watakaa kwenye mpira mpaka asubuhi, na usikia anayelalamika. Nataka kusema nini? Ulimwengu umebadilika, lakini pamoja na mabadiliko hayo na utandawazi na teknolojia, bado tunamhitaji Mungu ili yeye atusaidie namna ya kwenda. Ndio maana Paulo akaelekeza akasema, wala msifuatishe. Maana ukifuatisha namna ya dunia, dunia pamoja na mwili havikubaliani na mpango wa Mungu popote. Na kama unataka kubarikiwa, jifunze kumtumikia Mungu pasipo kunung'unika. Jambo ambalo liwafanya wana wa Israeli waliotoka Misri hawakufika Kanaani ilikuwa ni kunung'unika. Kila jambo kwenye maisha yao mpaka wanung'unike. Soma vizuri, watu wawili tu wameingia, Caleb pamoja na Yoshua. Wengine wote waliishia humo njiani. Mimi nikutie moyo, mtumikie Mungu kwa uaminifu. Jiandae utumike. Mchungaji alikuwa anasema ulete kitu ambacho yeye hawezi kubeba. Mimi ninachotamani, amani ya Kristo iamue ndani yako juu ya utumishi, na ikiwa ni pamoja na maono haya ambayo nadhani yalikuwepo tangu mapema, kujenga ukumbi ili ukumbi huo uongeze pato. Huko tunakoelekea sina hakika kama watoto tulio nao ni hawa ambao sasa leo wanabeti, wanacheza sijui kamari, wanacheza sijui kitu gani, wanadhani yani nyumbani anasema naomba Mungu, naomba Mungu. Yaani atakuomba kwa upole kama anaokoka. Ukimpa anaenda kuicheza. Kumbe angeweza kufanya kazi akalima mchicha akafanya hivi. Hizi njia za mkato ndio hizi ambazo kwenye makanisa ya maombezi tunapewa kupokea. Narudia jambo hili.
Haingii akilini. Sasa hivi hapa tunazungumza habari ya kujenga hostel. Inawezekana tukafika mahali kujenga ukumbi. Inawezekana tukafika mahali tunazungumza habari ya kununua gari. Lakini kama hivi vinachangiwa kwa fedha, inakuwaje wewe sasa vya kwako wewe upokee? Pokea kwa jina la Yesu, pokea. Ndio ile baadaye ndio mnafunga mpaka mfe. Maana sasa kama ufahamu hauwezi yani kwa kuwa niwaambie leo tunahitaji upate nguvu ya Roho Mtakatifu inayokusaidia kuzipima roho nyingine, hata kama ingetoka kwa mchungaji. Kwa sababu wachungaji si ndio hizo roho nyingine zinawaingia, wengine wanaona kama hakubariki ndio anasema basi ili akubariki, anasema pokea, na watu wanapokea kwa jina la Yesu napokea. Akitoka hapo anaenda kukopa unga. Utoke kanisani ulikopokea, ukifika kule unakopa unga. Kama umepokea si ungenunua kwa fedha. Tunahitaji kuwa critic, yaani ukisikiliza kitu kisikilize, halafu ulinganishe na neno la Mungu. Wengi wanapotea kwa sababu hawayajui maandiko. Jifunze neno la Mungu likusaidie kusimama kwa uaminifu, ili ikitokea kuna jambo haliko sawasawa upate kuelewa lile agano lako na Mungu kwamba utamtumikia mpaka utakapokufa. Usiache kutumika, maana ukiacha kutumika, kwa kuwa patano lako na Mungu utaacha ukiwa umekufa. Sasa isije kikatokea kitu ambacho hukuwa umekitazamia. Toa maisha yako kwa Bwana, kwa maana Yesu Kristo, ili yeye akutumie. Lakini usifuatishe namna ya dunia hii. Jiwekee hazina mbinguni ambako hakuna nondo wala kutu wanaoharibu, na Bwana atakupa baraka wewe na uzao wako. Na amesema kwenye Injili ya Mathayo sura ya 6 aliposema hazina yako ilipo ndipo na moyo wako ulipo, sura ya 6 mstari wa 19 hadi wa 21. Lakini katika Mithali sura ya 4 mstari wa 23 anasema linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, maana huko ndiko zitokako chemchemi za uzima. Najaribu kuangalia namna watu wanavyolinda miji yao. Miji mingine imejengewa mageti, ikazungushiwa waya za umeme, ikawekwa na ina askari, huku kuna mlinzi. Tungeweza kulinda mioyo kwa namna hiyo ili adui asipate nafasi kuingia kutuvuruga. Familia zitakuwa salama na maisha ya kwetu yatakuwa salama. Lakini kama sivyo, tutaendelea kulaumiana. Baba atamlaumu mama, wakati mwingine mpaka anamuuliza kwani wewe kabila gani? Hivi kitu gani kiliniponza kukuoa? Hata hebu utasikia ni kama anayeota ndoto anaweweseka, anazungumza mambo yasiyopo, kwa sababu si kweli kwamba hajui kabila lake, si kweli hajui alimuoaje. Kwa hiyo mama anasema yani najuta, najuta, hivi niliolewa na mtu gani? Li baba hili silielewi. Humuelewi leo, wakati uliwatangazia wenzako, mimi mwenzenu naolewa, mimi nimepata, yani handsome na hivi. Leo amekuwa handkerchief. Ndio unamsema mpaka, kwa sababu tu neema ya Mungu haipo ndani. Na wapendwa tulioko huku kwenye nyumba huku, punguza jazba. Wakati wewe unakuta pengine mengine ni ya kazini unaleta nyumbani, wengine ni ya Yanga na Simba huko wamefungana, havieleweki, ukirudi nyumbani mgogoro, watoto hawana amani. Ukipata kuwa mtu wa haki, Bwana atakutegemeza. Ukipata kuwa mtu wa haki, hatua zako atazishika. Kwenye uchumi atashika, kwenye afya atashika, kwenye ndoa atashika. Yale ya kulaumiana na kuona hafai, huyo ndiye anayefaa, maana ulichagua wewe. Ulichagua wewe. Na wale ambao bado hamjaingia, kwenu kazi ipo. Wenyewe marudiano wanaoana wenyewe, wewe unasubiri mchumba. Unahitaji kukaa kwenye maombi kumwambia Mungu aifute hiyo roho, ili wewe unayetamani kupata mchumba upate watoto, basi hiyo neema itokeze. Lakini kama mtajichanganya ukafikiri kwamba unafuatisha namna ya dunia hii, ukiona sijui msanii gani amegundua amedesign mavazi ya namna fulani yasiyo na adabu, unavaa eti ndio utakubalika. Wala suruali iko huku chini, Kuna wale wanaocheza nyimbo hizo za mimi naogopa hata kusema ni bongo flavor, maana sioni hiyo flavor yake, naona kama ni kidogo kwangu inakuwa chungu. Suruali yani chini hapa imeshuka mpaka huku. Sijajua wakati wa kuvaa kama anavaa amelala au anavaa akiwa amesimama, kwa sababu ukiwa umesimama huwezi kuvaa. Hapo akitembea anatembea ametanua miguu hivi kibabe. Lakini ni ubabe, kwa sababu hata akiulizwa oya mambo, anasema kibabe. Tunaishi. Lakini najiuliza wasomi wamekwenda wapi? Maana wanaotuamulia hata lugha za mtaani, lugha ambazo wanasema ni maneno ya msimu, lakini yamekuwa kama yameingizwa ni kama lugha rasmi. Mambo level. Mimi hujiuliza level gani sasa? Wakati mwingine akiona hata kusema haiwezekani, akiulizwa anaonyesha hivi. Watu wameharibikiwa. Busara hata hazipo. Mama na baba nyumbani, tuwaangalie vijana wetu, tuwasaidie. Hawa vijana kwa kweli sasa wameshindikana, hawajashindikana hawa, kwa maombi na maonyo na mafundisho wanakaa kwenye utaratibu wa kimungu. Sasa wewe huombi, unasema wameshindikana. Kwa nini wasishindikane? Kama anafundishwa kutoka huko. Na bahati mbaya tulionayo sisi, na kwangu mimi pengine bahati mbaya zaidi kuliko wengine, kwa kuwa mimi ni mchungaji, mke wangu ni mchungaji, tunaondoka wote nyumbani. Sasa hivi niko hapa, mama hayupo nyumbani. Kwa hiyo watoto wako pale, wakirudi tu anayekaa nao anawawekea TV. Wanakutanishwa na mama Kimbo, wakimaliza na mama Kimbo anakuja sijui nani. Wakirudi mtoto wa darasa la 3 ananiambia eti nani yule anaitwa si nani kaachwa. Nikasema mama, sasa huyu una habari za kuachwa leo, hata darasa mtihani wa darasa la 4 hujafanya, unaniambia habari za kuachwa. Kwa hiyo bado sijakata tamaa. Na mama Kimbo namtafutia dawa yake. Kama sio hela TV na kahamisha wakae kiloko kama zamani. Sasa nafanyaje? Siwezi kuacha kumtumikia Mungu na siwezi kuja nao hapa nijipange hapo nje kama nani. Kwa hiyo bado kuna njia mtaipata. Uzuri ni kwamba mimi nyumbani tunapatana. Kuna siku nyingine kuna mwalimu mmoja nafikiri niwahi kumwambia, mwalimu, msiwafundishe watoto vitu ambavyo saa nyingine vinapingana na si nyumbani. Nimeona kwenye daftari lake hapo shule yao hapo eti ameandikiwa, anaambiwa chakula gani usiokipenda. What food do you dislike, sweet dislike gani? Akasema ugali. Nikasema huyu naye. Mwalimu nikamwambia hapa, kama mtaala unasema hivyo, waambieni warekebishe. Hataki ugali. Angeniambia kitaalamu basi kwamba kwa kuwa ni wanga tumekula hapa tukula, sasa angalau inaingia akili. Kirahisi tu, ugali na dagaa. Tukiwaacha watu waamulie, hiyo nyumba utashindwa kuisimamia. Mwisho mimi leo hivi unajua, kwani nikisema mtanisema, si mtanitunza? Si sijui baga. Yaani watu wamekazana, mimi nataka kula baga, mimi sijui wamekula wapi baga, sijui. Yaani kwa uchumi wangu wanitembeza kwenye baga, pizza. Si utaniua kesho tu, pressure za kufikiri baga inapatikana wapi na nini. Hapa kikichanganya ugali huko mezani. Nasikia kuna anayesema, oh, mimi sili ugali, na mtazama kwa jicho la mbali. Unaona anapiga matonge makubwa, wewe punguza hili kata, safisha hili. Maana anajua kitaumana tu. Hapa ni kwangu, unataka baga, soma, ukipata kazi yako, baga, pizza, whatever you like. Kama ni kikoloni na kulea kikoloni, hivi wa mama, kweli mtoto ambaye miezi 9 anakupa tabu, alafu baadaye anasema mama umepitwa na wakati. Wewe umepitwa na wakati, mimi nikubebe tumboni miezi 9 nikulee, umekuwa binti wa kutia wanja, eti unasema mimi nimepitwa na wakati. Nimepitwa na wakati ningekuzaa. Simamieni familia zikae vizuri, dunia imeharibika.
Dunia imeharibika, simama sawa sawa, sio kuwatesa. Ukiwatesa mkono wa sheria hauko mbali na wewe. Kwa hiyo kwenye taratibu za kawaida tuwalee kwenye maadili ya Kikristo, huku tukimtumikia Mungu kwa uaminifu. Tumika kwa bidii ili Mungu akubariki. Hakuna maana wewe kukaa hapa ujenge sijui mnajenga ukumbi, mjenge sijui kitu gani, halafu mwisho wa siku uhukumiwe adhabu ya milele. Hilo jambo litakuwa baya kuliko jambo lolote ambalo limewahi kutokea kwenye uso wa nchi. Tumekalia mabenchi haya. Ninyi ambao mna neema hiyo, mmepata afya njema. Yaani kama mimi wakati mwingine nalikalia benchi yangu naisikia mifupa inasema muda umeisha. Sasa ukae hapa uteswe na mabenchi haya, halafu mbinguni kwenu. Lakini unaamua wewe, ngoja nimalize hii. Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari ulioweka na Mungu, tumika kwa uaminifu ili upate baraka kwenye maisha haya, Mungu apate kukubariki. Lakini baada ya